Msanii Diamond Platnumz amefanya mahojiano na moja kati ya podcast maarufu duniani iliyopo nchini Marekani inaitwa Tell It All Podcast, ambayo iko hosted na moja kati ya mtengeneza maudhui maarufu wa mitandaoni kutokea nchini Marekani. Huyu mwanadada anaitwa Terry Swift au vipi? And of course msanii Diamond Platnumz kwenye mahojiano hayo amezungumza mengi sana kuhusiana na safari yake ya muziki na mafanikio yake pia ambayo ameyapata kwenye muziki, though pia amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na namna ambavyo alijikwamua kutoka kwenye hali ya chini kabisa ya kimaisha na baadaye kupata mafanikio makubwa sana mpaka sasa hivi tunamfahamu kama The African Icon au vipi? Sasa msanii Diamond Platnumz pia alisimulia jinsi alivyolazimika kuuza pete ya mama yake, Mama Dangote, ili kufanikisha session yake ya kurekodi kwa mara ya kwanza kabisa studio, hatua ambayo ndio ilianza kufungua milango yake ya ndoto zake kimuziki, na sasa hivi anatajwa kama msanii namba 1 East Africa na msanii ambaye anaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa pia na kupeleka muziki wa Bongo Flava kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa. Lakini pia msanii Diamond Platnumz alisisitiza zaidi mchango mkubwa wa mama yake katika kumpa moyo na ujasiri wa kusonga mbele licha ya kuwa changamoto nyingi ambazo alikuwa anakutana nazo kipindi anaanza safari yake ya muziki, lakini mama yake alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anamtia moyo na kumpa hamasa msanii Diamond Platnumz kupambana. That's why sasa hivi tunajivunia yeye pia. Lakini kwenye podcast hiyo pia msanii Diamond Platnumz amegusia mafanikio yake na namna ambavyo amevunja rekodi kubwa sana kama msanii pekee kutokea Tanzania na East Africa ambaye ameperform kwenye majukwaa makubwa sana duniani, lakini pia msanii mwenye wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa YouTube na mitandao mingine kama Instagram and all that. Lakini pia msanii ambaye kimsingi amefanya kolabo kubwa sana na mastaa wakubwa duniani akina Rick Ross, akina Jason Derulo, akina Ne-Yo na wasanii wengine wakubwa, na project zingine kubwa zinakuja. Tunafahamu sasa hivi mwanadada Ciara kutokea nchini Marekani pia ametizi wimbo wake ambao utapatikana kwenye album yake mpya ambayo itatoka siku za hivi karibuni inaitwa CICI, ambapo humo ndani pia msanii Diamond Platnumz kuna wimbo ambao amefanya na huyo mwanadada Ciara. Lakini pia tunafahamu msanii Diamond Platnumz alitutangazia kuwa kuna project ambayo inakuja ikimhusisha yeye pamoja na moja kati ya rapa maarufu duniani, namzungumzia Fabolous, pamoja na the King of R&B, namzungumzia Trey Songz. Sasa kwenye hayo makubwa ambayo msanii Diamond Platnumz amezungumza hapa, nataka nikupe kionjo au kipande kifupi cha sehemu ya mahojiano ambayo ameyafanya msanii Diamond Platnumz kwenye Tell It Podcast au vipi? Msikilize hapa, Simba anafunguka.
Would you rather do an interview with Oprah Winfrey with a booger on your lip the entire time, or attend Coachella yearly, but nobody has on deodorant?
Okay, I want to do interview.
I'm doing an interview with Oprah too.
Interview with Oprah.
But me, if I was Oprah, I'd be like, just, go like this a little bit. Get it off your lip or cut, and then, just, I'd help you out.